Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, Hope takuwa uko vizuri sana. Bana, siku ya leo kwenye pita pita zangu nikaona ngoja nimcheki huyu jamaa ambaye sasa hivi mtandaoni utakapozunguka zunguka lazima ukutane na clip zake bana, kutokana na uchekeshaji wake. Sasa sijui mwenyewe ni mchekeshaji ama nini, na yeye atatuambia bana. Karibu sana kwenye exclusive interview na Hakika Ruben. Big shout out kwa Technomobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Yes, Hakika, inakuwaje?
Fair fair.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri muda wote.
Hivi sasa hivi tunahitaji ni jioni ama ni usiku hii?
Inategemeana na mtu mwenyewe tunayeongea tuko sehemu gani. Yeah. Kuna midnight, kuna usiku wa kawaida. Kwa hiyo inategemeana. Lakini all in all tupo duniani. Basi.
Ndio ambacho tunashukuru. Kikawaida ratiba yako inakuwaga vipi? Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni kama hivi?
Ratiba zangu hazifanani kwa sababu siku nazo hazifanani. Kwa hiyo kuna siku naamka nashinda nyumbani, sili sinywi, niko kwenye maombi. Kuna siku naamka asubuhi saa 11 tunaingia location, unarudi saa 8 za usiku. Kwa hiyo ratiba ziko tofauti. Kuna siku nipo tu nyumbani nimetembelewa na bei, basi tu nikiamka nikifanya usafi namsubiria. After that we go on the bed, we enjoy. Basi. Kwa hiyo ratiba ziko tofauti tofauti kila siku. Sina ratiba strategic ratiba fulani. Oh, yeah.
Unaendaga kanisani au msikitini?
Ndio huwa naenda kanisani. Yeah. Ni church boy.
Ni nani? Kwa sababu kuna wale wana ratiba zao Jumamosi sijui kuna wale wanaendaga Jumapili. Wewe upo dhehebu gani?
Ratiba za kanisani zipo lakini na za kwangu zipo. Kwa hiyo kuna siku nyingine nashiriki, siku nyingine sishiriki. Sishiriki siku zote za kanisa, hapana. Kwa sababu nashiriki hasa zile main days basi. Yeah, lakini kwenye Jumatano, Ijumaa na Jumamosi, Jumapili. Yeah, that one.
Mara ya mwisho kutoa sadaka ilikuwa lini?
Kila nikienda kanisani mimi lazima nitoe sadaka. Lazima nitoe sadaka. Kama unaweza ukahonga mtu hata 500,000, 600,000, 700,000, why to the church? Kwa nini sio kanisani? Natoa tu sadaka sana sana. Natoa sadaka sana, yani sana, sio kidogo au kwa kupretend, ila natoa.
Ushawahi kumuonga mtu 500,000?
Ni ndogo, ni mara nyingi tunaonga watu. Hiyo ni hela ndogo mbona?
Na
Hiyo ni hela ndogo, wewe wa wapi? Hiyo ni hela ndogo kabisa. Lakini nahonga, niko vizuri kwenye hicho kitengo.
sasa kama sasa hivi baby hapa anaangalia alafu hujawahi kumuonga yeye hiyo 500,000 alafu unasema unaonga, anajisikiaje?
Kwani si ananifahamu mtu wake ni mtu wa drama? Mimi watu ninao date nao wote wananifahamu. Wao wanajua kabisa wana date na Hakika yule original. Sio wana date na Hakika wa social media, hamna. Wewe hapa una moja Hakika wa social media, lakini yupo Hakika original mwenyewe, sawa nyumbani.
Ambaye anaonga 500,000.
Yeah. Yes.
Unaingiza shilingi ngapi mpaka uonge 500,000 Hakika?
Mi kazi zangu za kawaida tu. Kazi zangu za kawaida, unaweza ukashangaa siku umebahatishia dili la 1.5. Siku nyingine basi mambo yako vibaya unabahatishia tu dili la 700,000 8. Siku nyingine mambo yakiwa mazuri unabahatishia dili hata la nani labda 6M zinakuwepo hapo. Yeah, lakini ni dili za tofauti tofauti, not the strategic one like going like yeah.
Na hizi dili zimekuja baada ya wewe kuwa maarufu hivi, unatumia Instagram yako ama unatumia nini?
Amna, ni dili za kawaida. Ni dili za kawaida. Instagram huko si wananilipa tu hela za matangazo. Mara mtu sijui aseme ana 200,000 sijui 300,000 umpostie basi. Ni hizo hela ndogo ndogo basi. Sio hela kwamba ndo useme ni dili. Mtu akikuletea sijui ni matangazo sijui la wiki nipostie kwa 400,000 ndio utasema ni dili hilo. Ni hilo, hivyo ni vitu tu vya kawaida kusapotiana, like to support the people just doing that small business, just go on and supporting them like that one.
Umenichanganya.
Wewe ndo uliyechanganyikiwa, ila mi bado niko vizuri. Wewe ndo uliyechanganyikiwa.
Lugha gani hiyo?
Nafikiri I think is a problem of your education. Yeah, hicho ni Kiingereza tu cha kawaida, tena kile normal. Sijaongea UK English hapo.
Mbona
Hebu tuongeze sasa hiyo UK.
hamna, I am not here for the drama. Yaani mi niko tu kawaida kawaida. Hiyo English yenyewe hapo nimeingizia tu kwa sababu hiyo sentence sikujua kwa Swahili inakaeje. Lakini all in all mi ni mtu wa kawaida tu.
Huwa Kiswahili kinakupa shida kwenye kuongea sometime?
Hamna. Watu ndo wanapataga shida kwenye kukisikiliza Kiswahili changu, lakini mi Kiswahili changu ndio hicho na nitaendelea kuongea hicho hicho. So whether you understand it, kama utaona uelewi, unaweza ukaenda kwa mtu mwingine anayeongea Kiswahili vizuri ukamuelewa.
Watu gani mimi nataka nijue hapa kati ya hawa wawili ambao nakutajia sasa hivi, wewe wanakukera sana? Kuna mtu ambaye anaweza akapiga simu akapiga simu yeye ile salamu, mambo vipi, fresh fresh, alafu yeye mwenyewe akaanza kukwambia niambie. Alafu kuna huyu mwingine naye, yani yeye siku zote tu ni mtu wa kubipu pap, anakusikilizia wewe umpigie. Ni mtu gani ambaye wewe anakukera?
Mi wananikera sana watu wanaopaki magari pembeni. Kwa mfano unakuta kuna foleni, alafu mtu anataka kukatiza hivi. Kwa hiyo anasababisha foleni inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo watu hao wananikera. Kuna muda askari wanasema tupite kwa hivi, yeye anakatiza hivi. Kwa hiyo pale unakuta foleni imekuwa kubwa. Sometimes watu tunawahi kwenye mishe zetu. Kwa hiyo unakuta inakuwa riski tayari. Kwa hiyo watu kama hao mimi wananikera sana.
Hao ni watu ambao wewe umewataja ni wa kwako. Mimi nimekutajia watu wawili hapa.
Na mimi hao ni wa kwako, na mimi nimekutajia mtu mmoja huyo anayenikera. Watu wa design hiyo. I feel like they just going to the hell to dying, like, oh, unaona mtu unapita kwa barabara like, oh damn. Oh, kwa nini?
Unatumia gari gani?
Mimi magari ninayo matatu, lakini yenye nipo nayo muda mwingi ni Suzuki Jimny, ila hiyo nyingine hizo kuna mtu wapo nazo wanafanyia kazi.
Biashara ya vipi, ni taxi ama ni?
Wako kwa hizi nani Bolt na Uber. But they always change, wana change wao kulingana na wanavyoona wapi kuko vizuri, wao huko ndo wanananilia.
Sasa wewe kama wewe mmiliki uelewe, muda mwingine una change haikuletei shida hiyo?
Mi naelewa, kwani akichange si tunawasiliana tu. Akisa yeye akichange au asipo change mimi inanihusu ni? Mimi I am na stick up kwenye kile nilichokubaliana naye, you gonna give me something, basi ndo tuna stick up hapo. Swala la yeye amechange au siku nzima amelala nyumbani, mimi hiyo hainihusu.
Basi hao madereva wana raha sana kama wanatajiri kama wewe.
Inategemeana raha yao ni ipi. Sio kila mtu ukimpa kazi nzuri kwake ni raha. Hamna, kila mtu ana raha yake. Mwingine raha ya milele, mwingine raha ya kawaida. Kwa hiyo kila mtu ana raha yake.
Dili ambazo wewe umezipata mpaka sasa hivi ambazo unasema kabisa bana, hizi dili hizi sitokuja nizisahau, zimeniingizia mkwanja mrefu au zimenitengenezea status fulani, ni dili gani?
Ni dili za kawaida. Mimi hakuna kitu ambacho huwa kinabaki kwenye ubongo wangu. Tukishamalizana tumemalizana na go on with things which is going to happen. Bas, period. Hata kama tumefanya dili ya milioni 10, kuna hiyo dili kubwa kabisa niliyofanya ilikuwa na dili ya milioni 18 ambayo huwa nakumbuka naona ni hiyo ndo kubwa zaidi basi. Lakini nyingine hizi zote ni za kawaida tu, sio za kusema eti ukae ujione umefanya dili. Hamna, no normal issue. That was just a normal issue. Yeah.
Mwanzo ulikuwa umeanza mwenyewe unafanya comedy zako na nini, sasa hivi naona umekuwa ni mtu ambaye unafanya comedy na wengine, yani kama mnashirikiana hivi. Sasa hivi uko na Chenjeu. Chenjeu mnashirikiana vipi? Ni management, yani kila mtu ana management yake au nyinyi tu mmeamua tu kila mtu kwa mizuka tu kila mtu anafanya?
Kwamba tunashiriki na Chenjeu mimi kwa mizuka.
Labda tu wenyewe mmeamua.
Tunashiriki kitu gani? Na wewe uwage unafafanua.
Yani si hizo comedy zenu nimewaambia.
Mimi na Chenjeu tunashiriki mimi? I think you just missed something. Yeah. Mwanzoni mimi kwa swala la kufanya mimi umemaanisha kufanya comedy na watu. Hamna. Mi kazi zangu zote nazifanya peke yangu, lakini ukiona nimefanya na mtu ni wao ndo wameniita, wameniomba. Sijawahi kumuomba mtu mimi nifanye naye clip.
Na huo unawachaji au?
No, I'm not charging. I'm not charging. Simchaji mtu yoyote. Yeah, for free kabisa. Na kwa mtu akisema ako na idea, ameona mimi nitafiti pale, okay, let's go and do it. Kwa sababu ni hizo ni short clip tu. Labda out of that iwe ni filamu au season ndio unaweza uchaji mtu. Lakini hivi vinani vidogo vidogo hivi wengi tu tunafanya nao, ni wao ndio wanaomba. Mimi sijawahi kumuomba mtu. Yeah.
Umewaandama Malastiboni, kuna shida gani?
Hapana, wao ndo wamehisi wameandamwa. Lakini mimi naendelea na mambo mengine. Nimeuandama umaskini. Nimeuandama umaskini. Siwezi kugombana na mtoto wa mwisho kuzaliwa. Labda babake atakutana tena kimwili na mama yake wakazaa mwingine, yeye nafasi yake ikapotea. Kwa hiyo siwezi kupishana na marastiboni.
Kwa hiyo mmezaliwa ngapi?
Sisi tumezaliwa watatu.
Kwa hiyo huyo last born wa kwenu wa mwisho ni nani? Ni wewe au kuna mwingine?
Ni wa kike, ni wa mwisho wa kike. Mimi ni wa kwanza, kuko na mkaka wa pili, wa katikati na kuna wa mwisho mdada. Basi tuko tu watatu.
Anasoma au bado ni mdogo sana?
Wa kike anasoma, amemaliza chuo, wamemaliza mwaka huu. Yeah. Ulikuwa unataka unani? Urushie jiwe. Hamna, umwezi. Sisi ni wakorofi, yani utapata shida.
Kwa nini?
Kwanza si wote wa kwenye tumezaliwa hapo hatupendelei sana mambo ya ndoa ndoa. Yaani ya kukaa na mtu like serious, si wote tuko busy kutafuta hela. Sasa wewe utapata shida kwa sababu ni mtu mwenye hela yake, ako na nyumba tayari. Sasa utaenda pale, yani utakaa kinyonge, yani utakaa kinyonge mpaka na kuonea huruma. Utakaa kinyonge sana. Yeah.
Kwa hiyo tuseme hakika sasa hivi kuoa tusubiri sana.
Kuoa. Yaani saa hizi swala la kuoa kama kuoa. Nikipata muda nitaingia tu, yani like ile kuingia tu kidogo nisome mazingira basi, alafu natoka naendelea na maisha zangu. Mi ndoa sio mpenzi kabisa yani. Ndoa sio mpenzi, niwe tu mkweli. Siwezi danganya watu. Hata watu ninao date nao huwa nawaeleza, mi bwana udhaifu wangu mi swala la kuanzaga ndoa kabisa sijui mpaka muite watu muweke na wali wale. I'm not interested, I'm not interested kabisa.
Sasa zipo zile ambazo tu watu mkeka tu anaitwa hapo, kama ni ostaz kama ni padri, watu wanafungishwa za mkeka tu hapo.
Yaani mi kukaa kufanya makubaliano na mtu sipendeleaje. Yeah. Sababu sipendelei kukaa na mpenzi mmoja muda mrefu.
Una wapenzi wangapi sasa hivi?
Saizi kweli nimetulia sana. Kwa sababu kulikuwa na kazi za sanaa, tulikuwa tunafanya project moja hivi na watu wa filamu, wa tamthilia. Kwa hiyo nimekuwa busy sana. Kwa hiyo ninao kwa saizi yani ambao naweza nikasema wanaoeleweka, na nimeamua kutulia kabisa kwenye mahusiano nao. Hata saizi nikiwapigia simu, hi baby, how are you? Wote wako vizuri. Ni watano tu basi.
Watano wote?
Ha, ni wachache mbona, ni wachache. Yaani wachache. Kama nikipataga muda wanakuaga wapo tu wa kutosha.
Kama wangapi?
Ha, kuna muda nafikaga hadi 15, 6. Yeah.
Sasa wote hao hakika ukionga zile 500,000 500,000 ulizoniambia, wote utabaki na shilingi ngapi?
Nitabaki na shilingi ngapi? Sinakuwa na hela za kutosha. Na hao wote sio wote wanapenda hela, wengine wanakupenda we kama wewe. Yeah.
Wanapenda ustaa uliokuwa nao.
Sio ustar, sio ustar. Si wangekuwa wanasema ni wapost au wangekuwa wanataka fame, hamna. Mimi watu wangu wote ninao date ni watatu, watatu tu. Watatu tu ndo wanapendelea sana mambo ya social media. Yaani wanapenda vile ninavyokuwa star basi. Ni hao watatu. Wengine hao wote ni wananipenda tu mimi.
Kwenye hao wote sasa ambao umekuwa nao, hakuna mtu ambaye alikupa stress ukapitia yani stress za mapenzi ukasema kumbe ndo iko hivi?
Aha, hamna. Yaani mi wote hao tukigombana na huyu sinajiendelea, tunaendelea kuchat na mtu mwingine. Wewe mpaka ukae vizuri basi tena narudi. Ukikaa vizuri it's okay, we are going back again. Kwa hiyo siwezi kuwa na stress za mapenzi. Mi hata ukija hapa tuna date na wewe ukawa uko ovyo, haya. Basi ukiwa vizuri tutawasiliana, mi naendelea na wengine. Hizo stress za mapenzi utazipata kama una date na mtu mmoja. Lazima utapata stress kwa sababu kuna muda mtu yuko bored. Haujamkosea kitu, anaamka tu ana mood tu ya kujibu kifupi fupi. Basi.
Kwa hiyo unashauri watu wawe na wapenzi wengi.
Mimi sio mshauri na saa. Kama naona una mudu 6 7 beba. Wanadamu wengi saizi. Una date na mtu mmoja umekosa nini? Unajizolea kakikosi kako, kwa raha zako.
Ina maana mtu awe na kikosi cha mizinga au
Sio mizinga. Kakikosi kama mahusiano. Kakikosi kama mahusiano sio mbaya kwa sababu ni mahusiano tu. Call it them date. Acha wa date.
Sasa kwa mfano kama nani kaka yetu JUX hapa, nadhani sasa hivi atakuwa anapitia hali gani?
Kwa kweli tokea Jux amepata hilo tatizo sijawasiliana naye kwa simu kabisa.
Huwaga mnawasiliana.
Ndio, lakini katika hilo hatujawasiliana kwenye simu kabisa.
Lakini ukatengeneza clip bwana, alafu ukamuongelea.
Si vile ninavyoelewa hali anayoipitia sio hali nzuri. Sio hali nzuri. Kwa hiyo sijawasiliana naye kabisa. Yani najua tu huko aliko saizi amekaa kwenye mudi ya ovyo ovyo. Yani amekaa kama nyanya zilizoko kwenye nani blender hivi. Kwa hiyo ni swala la kuoneana huruma guys. Sio vitu vidogo hivyo. Kwa hiyo ni kumhurumia tu. Ni mwanaume mwenzetu. Kwa hiyo mwanaume mwenzetu anavyoteleza manake ametuwakilisha vizuri kwamba wote tunashindwa hayo mambo. Sababu na yeye saizi nina uhakika atakuwa amechanganyikiwa kwamba shida ilikuwa kwake au kwa V.
Lakini anasema hakutaka kabisa kuzaa na V kwa sababu aliona yeye kwa upande wake sio time sahihi, wala yeye mwenyewe sio mtu sahihi, kwa sababu alikuwa anasubiri kwanza.
We, kwa hiyo alikuwa anammezesha P2 nani? V.
Sijajua sasa wenyewe walikubaliana vipi.
Kwa hiyo tungependa kujua kwani walikuwa wanatumia njia gani kuzuia hizo mimba, kwa sababu muda mwingi walikuwa pamoja.
Labda walikuwa washiriki.
We, walikuwa hawashiriki tendo? Walikuwa hawashiriki tendo nani Jux na V?
Sasa sijajua kwa sababu labda kuna njia za uzazi zile, labda walifuata njia za uzazi zile, uzazi wa mpango.
Walitumia uzazi wa mpango gani akina Jux? Kwamba walimeza P2.
Kwani uzazi wa mpango ni kumeza P2?
Hata P2 nayo ni ya kwenye uzazi wa mpango. Kwamba nani V alitumia P2 kwa Jux au Jux ndo alimeza P2?
Wewe sasa mshikaji wake wewe ndo inabidi uniambie.
Kia nini we na wewe wage una mimi mshikaji wa nani wa Jux namshikia kitu gani?
Unasema unaongeaga naye? Mimi siongeagi naye, wewe ambaye unaongeaga naye inabidi uwe na
Yaani tu mtu kama hivi nikiwa naongea na wewe mimi nakushikia kitu gani? Mimi najiheshimu, sio muuni kiasi hicho. Nashika kitu gani? Ushikaji wa nini? Who spoke those lies? Yeah. Kwa hiyo yeye atakuwa sijajua mimi wao mahusiano yao walikuwa wameyaweka wekaje sijui. Hayo mahusiano yao yalikuwa yamekaa kweli. Basi sema ndo hivyo.
Kwa sasa wewe hakika wewe mwenyewe upati fundisho lolote sasa hapo kwa Jux.
Kama makanisani tunaenda kila siku, tunahubiriwa Jumatano, Ijumaa, Jumapili na hatupati fundisho lolote, sembuse tu hilo uhusiano la Jux. Mbona mimi mwenyewe niliwahi kuachana na watu wengi tu, hakuna fundisho lolote unalolipokea. Watu waendelee kuwachiti wapenzi wao, basi adhabu iko pale pale.
Hakika bwana anamshauri kila mtu bana aendelee kumchiti mpenzi wake kwa sababu adhabu iko pale pale, yeye mwenyewe anavyosema. Kama unaweza kumiliki ka kikosi cha watu wawili watatu, wangapi?
Yaani ni vile tu kulingana na mfukoni mwako kukoje. Hata kama sio mfukoni unaweza ukatafuta ambao hawapendi hela. Yeah.
Unamsikia bana, unatengeneza ka kikosi kako ambako unaweza kukamudu. Kwa sababu ukiwa na mtu mmoja anaweza siku mbili tatu akakuacha, alafu mambo mengine ukashindwa kuyafanya. Hakika unafanya clip hizi fupi fupi, na sasa hivi naona kama umekuwa unafanya comedy na watu ambao wanatumia YouTube, wanaziweka zile kwenye YouTube. Wewe kwa upande wako huo unafanyaga hivyo pia?
Nina channel YouTube.
Inalipa?
Inalipa. Huwezi kufanya kitu ambacho hakilipi. Yes, mna channel YouTube inalipa.
Inalipa.
We, inalipa sana. Kwa hiyo inalipa kwa nani? Kwamba anyway inawalipa kwa matangazo au kwa ile kabisa ya AdSense ya kutoka huko YouTube.
Hata kwa matangazo pia watu wanafanya hivyo.
Aha, nyie imeanza kuwalipa kutokea lini?
Unanioji tena mimi? Mimi nakuuliza wewe ambaye unafanya hizi comedy, kwa sababu comedy unaweza kukaa labda soko.
Wewe unapenda umuoje mtu alafu wewe ukiojiwa utaki. Uoni roho ya kiburi?
Nitafute next time ili unifanye.
Uoni roho ya kiburi? YouTube si inalipa. Kama wewe inakulipa maana yake wote tunalipwa. We are going to pay. Tunalipwa huko wote. Yeah.
Sawa, kufanya series labda au kuandaa movie ya kwako wewe mwenyewe, ushai kufikiria hicho kitu?
Sio nishawahi kufikiria. Kuna nani tunaendelea nayo, mtaona tu. Nye msifumbe macho, mtaona.
Wapi?
Wapi? Si wote tunaangaliaga kwenye TV wapi wapi? Sasa unafikiri nitakuletea geto kwako?
Ndo nataka kujua yani kwenye
Mimi utaona kwa TV kama una TV lakini.
Sasa si ndio TV inabidi tujue bwana, TV bwana unaonyesha labda channel fulani au unakuja na channel yako mwenyewe.
Mtaambiwa, hatutawashtukiza, mtaambiwa. Kila kitu kiko vizuri, kiko on table. Kwa hiyo mtaambiwa. Mtaambiwa na mtaangalia na mtaona ni vitu vipya kabisa. Unajua bongo movie nini hii saizi, hao watu wa movie wa saizi wa Tanzania ni wanakuita tu location, njoo bwana, kuna script hapa. Unafika pale unasoma script, una play. Tofauti na zamani.
Zamani ilikuwaje?
Zamani ilikuwa movie mnaifanyia mazoezi, mazoezi mpaka motion utazungumzaje. Tofauti na saizi. Tofauti na saizi muigizaji huku anaigiza filamu zaidi ya tatu kwa mara moja. Nyingine ina play channel hii, nyingine channel. Huku ameigiza kahaba, huku tena ameigiza mchungaji. Kwa hiyo mpaka ladha inapotea. Movie za saizi hazina ladha sana kwa sababu wahusika, kwanza tu muhusika unamuona kwenye season amekufa, alafu tena kwenye page yake ameposti ana birthday. Kwa hiyo ile ladha inapotea. Waigizaji wa zamani ulikuwa huwezi kuwaona. Yaani ukiambiwa ni Johari, unahisi huyo Johari sijui yuko mbinguni sijui. Kwa hiyo hujui chochote kuhusu Johari. Kwa that gives a taste. Yeah.
Kwa hiyo unadhani sasa hivi hii game ya movies kama inapoteza ladha?
Hamna, inategemeana na walaji. Mi naona haina ladha. Sasa sijajua wengine wanaokula wanaona ina ladha. Basi wewe unaweza ukawa unaona chips hazina ladha, wengine wanaona zina ladha. Kwa mimi kwa upande wangu the taste has lost it.
Wafanye nini sasa ili turudishe hiki?
Waongeze chachandu, kachumbari kwa mbali. Wawe serious kwa kweli. Wawe serious basi. Hata Hollywood kwenyewe wanafanya movie inaandaliwa, yani watu wanafanya zoezi, wana rehearse. Sasa huku Bongo huku mambo kweli. Sema ndo hivyo.
Harmonize yuko zake Marekani sasa hivi anawakilisha nchi. Watu wakaanza kutembeza zile clip za kule bwana yuko kwenye show yake. Watu kama wako wachache wawili watatu tu wakasema bwana mbona kama ameenda kufanya show kwenye birthday.
Sasa yeye anavotoka alisema anaenda kwenye birthday.
Anafanya tour.
Ni tour. Ni tour. Alisema akienda kule atakutana na watu wangapi? Ni nyinyi ndo mnababaika, lakini yeye anapoondoka hakusema kwamba naenda guys Marekani nitakutana na watu 16,000. Hamna. Yeye alisema tu naenda kufanya tour basi. Swala anakutana na watu wawili au watatu, hilo hakulizungumzia kabisa. Nyie ndo mnaleta shobo za ajabu. Nyie ndo mnaleta shobo za ajabu. Ndio maana yeye umeona ameposti kulalamika kwamba watu wamewakuta wachache. Ha?
Si ndo watu wanasema anaona aibu kuposti hata show.
Sio aibu. Harmonize mimi namfahamu. Yaani aibu yake ni moja tu, akibaki nusu uchi basi. Ila hayo mambo mengine sidhani kama yanampa aibu yoyote.
Aibu yake nini?
Akibaki labda nusu uchi, ila ndo hapo ataona aibu. Ila hivyo vitu vingine nyinyi ndo mnaleta shobo za ajabu. Na sio lazima ufanye kama wengine. Kwanza kiingilio kilikuwa ni kikubwa. Dola 15,000 huwezi, Marekani wa kawaida homeless huwezi ukaingia hapa.
Lakini show watu walikuwa wanaangalia zile clip wanaona mbona hata wazungu hamna.
Sasa zile ni clip. Kwa bongo wengi wana mdomo, ndo shida inapoanzia. Yaani wanakaa mdomo, yaani shida ndo inapoanzia.
Sawa, tu ongea na mashabiki zako bwana, maneno mawili matatu, hata kama una jambo lako la kuwachekesha, hujalirekodi bado. Hebu ongea nao.
Mimi niongee nao nini? Wao si ndo wamenishobokea, wamenifollow. Kama wana la kuzungumza watani DM tuongee. Mimi niongee nao nini? Mimi siwezi kuongea nao chochote. Siwezi kuongea nao chochote, wako tu kwenye page hapo. Tumekutana basi. Kama kuna lolote tutashirikiana, lakini kwa saizi sina cha kuambia. Kama una kazi ya kufanya nenda kafanya kazi zako kwa.
Unatamani hao followers wangekuwa nini ili uweze kuwa, wewe kuwa na thamani nao, yani ama unatamani wangekuwa ni nini hao followers ambao uko nao?
Wanatamani wangekuwa bahari niwe naogelea tu.
Followers wageuke kuwa bahari.
Alafu mimi hata siwashobokeagi, wapo tu hapo. Sijawahi mimi kusema hivi nawashobokea followers hata siku moja. Si wapo hapo kwenye page. Kwa hiyo sija hata kuwawaza kwamba sijui wawe kitu gani, sijawahi kuwawaza. Wao ndo wamejaa. Wameshindwa kubalance shobo.
Kwa hiyo mashabiki zako wanakushobokea.
Mashabiki zangu sio siri, wananipenda. Mimi na just na imagine ningekuwa kuna msanii nampenda afu nimemfollow afu kwenye interview anaongea upuuzi kama huu, na mblock kabisa. Na mblock.
Kwa nini?
Pendagi ujinga mimi. Kuna huyo mkaka mmoja nilikuwa namshobokea sana, Idris. Lakini basi niliacha kumshobokea kwa sababu niona kama nashindwa kubalance shobo hivi. Kila sehemu na mind sana sijui nini. Ha, who spoke that? Nikaamua kuacha nijinyamazie tu kimya basi.
Yaani Idris alikuwa anakumind wewe?
Yuko tu kimya. Mi Idris kuna muda na posti clip na mtagi pale ana gain followers, lakini yuko kimya. Idris na MDM amefume tu, hata tu kusoma iwe sini hamna. Idris namba yangu anayo, ina maana haelewi kwamba kuna hakika hapa Tanzania. Mimi nimefanya interview nyingi na nasema pale jamani, Idris ndo ameni inspire. Kuna watu walikuwa hawamfahamu Idris, wamemfahamu nilivyosema Idris nimemuinspire, wanaenda kutafuta who is Idris. By the way, wanamuona pale, wanamfollow, amegain followers wengi sana. Leo hii amenikalia kimya, ameninyamazia. Nimemfollow, hajanifollow back. Unaona kiburi hicho? Haya, naenda na comment kwa page yake, he passed like he didn't see. Maana yake ananidharau. Si ndio? Nimeacha kumtagi, nimeacha kumzungumzia, tuone atafika wapi sasa.
Hujamzungumzia tena, hutaki kumzungumzia.
Niliwahi kumzungumzia au niliwahi kumposti Idi mimi? Idi sijamposti muda mrefu sana. Kwa sababu ya kiburi. Kiburi sio kizuri kabisa.
Star gani ambaye wewe pia ulikuwa mwanzo unamkubali alafu ukaja kuona bana mbona kama anazingua ukaachana naye kama Idris
Mimi ndo nitokea awali, mimi sijawahi kuwa kahaba wa master. Nilikuwa na muaccept Idris tokea awali.
peke yake?
Huyo huyo mimi nilikuwa wake peke yake. Lakini Idris akaamua kukaza. Akaamua kukaza, namtumia DM, anagoma afungui, na like na ni post zake. I do for many times. Na comment kwa page yake, anapita tu, ana reply kwa wale wenye blue tick wenzie.
Na hujawahi labda kukutana naye?
Hapana, sijawahi kukutana naye. Kama tu swala la kumtext tu ni gumu hivyo, kukutana naye je, afu tukutane tuongee nini sasa wakati mimi nimeshamcancel. Nimemcancel kwanza, mimi roho imemkataa vibaya mno. Nimemcancel, nimegundua nilienda haraka. Nilienda haraka. Sitamtagi saizi, hata followers wake hawaongezeki kwa sababu nimeacha kumtagi mimi.
Wewe una kijiji cha followers
Sio kijiji, yani nina watu. Nina watu mimi.
kama Mzee Mpili.
Na mimi nitaona atakapofikia. Idi mimi nitaona atakapofikia. Kitu anachofanya sio mwenendo safi. Sio mwenendo uipasao injili. If someone supports you, just appreciate. Mimi nilikuwa nachukua clip zake na posti, anapita tu kama hajananilia.
Sasa hakika mtu atakuwa anaona posti za watu wangapi kama yeye ana watu wengi ambao amewafollow,
Wanaomkubali Idris ni mimi peke yangu basi.
labda hajawahi kulifahamu hilo.
Hajawahi kulifahamu wapi, ni kiburi. Ni kiburi. Ni kiburi cha ajabu kuliko kawaida.
Sawa, bwana, tulikuwa na hakika Ruben amefunguka mengi sana hapa. Anakuambia Idris ni kiburi kwa sababu yeye alikuwa anamkubali sana na alikuwa hashughuliki na mastaa wengine wowote zaidi ya Idris Sultan, lakini Idris ameleta kiburi, kwa hiyo ameamua kumcancel kabisa na amekataa kutaja msanii gani mwingine ambaye alikuwa anamzimikia alafu akawa anazingua. Bana, mimi naitwa Mirado, behind the camera yupo jamaa wangu anahakikisha mambo yote yanaenda sawa, Director Mo. Hakika mimi nashukuru sana kwa time yako aisee.
Kwa time sawa. Hamna shida. Hamna shida nimesema.
Mbona kama kuna kitu nataka uongee?
Mimi nina mambo yangu binafsi, kuna story nilikuwa napiga na moyo wangu.
Basi ngoja nifanye kama nimezima mic ili tuisikie hiyo story kwa ndani, au tuweke wapi kwenye moyo wako ndo tutaisikia?
Mimi nimesema hivi, nilikuwa nasoma simu huku, kuna mtu tulikubaliana kupeana mzigo saa 2, kwa hiyo ndo nikawa naangalia muda una mzigo kunyumba.
Mzigo.
Period. I won't lie, I won't lie, siwezi kudanganya.
Saa hizi unaenda kuchukua mzigo.
Sasa ndio.
Unaenda kuupokea wapi?
Ni sehemu tu tunakutana basi tutaenjoy basi. That's it.
Basi leo usiku wa hakika unaenda kuwa usiku fulani mzuri, kwa sababu sasa hivi hapa tunamaliza naye interview, anaenda zake kwenye mzigo wake ambao tayari wameshakubaliana nao. Sawa, mimi acha ni sign out TV, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa marish kinoma noma. Ai, mimi hivi ndivyo ambavyo na sign out.